Tunakumbuka baba. Nyosha bango bwana. Nyosha bango Samia tuko. Nyosha bango. Baba.
Kwa majina naitwa Saidi Juma Mege. Ni mkazi wa Mwanza. Nimekuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Mimi ni pointer kwenye soko la Karume. Kwenye viatu, nguo siuzi, ni viatu tu. Kero ambayo iko hapa muda huu tunasubiria, tulikuwa tunamsubiria mkuu wa mkoa kwa muda mrefu sana, tumemsubiria kuanzia asubuhi, anasema atakuwa hapo asubuhi. Jana kaongea waziri siku 14 za kusubiria mpaka soko lije litengenezwe. Ila mpaka muda huu hapa tunamsubiria mkuu wa mkoa, alisema siku 7. Ila asubuhi ya leo atakuwepo wapi? Eneo la tukio. Lakini mpaka muda huu hatujamuona. Anatujui mwafaka na watu tumeandamana hivi kwa kujua kwamba sababu mpaka muda huu hapa sisi tukaona kwamba soko inapigwa uzio kama la Kariakoo. Watu waende wapi? Hizi ndo kazi zetu ambazo tumezoea kila siku. Mimi ni pointer, wala sio mnunuzi wa viroba wala viatu vya bei ya jumla. Mimi nachukua kiatu kimoja, viwili, vitatu mpaka 10, naenda kutembeza mtaani ili nipate riziki ya familia yangu.
Naitwa Patrick John. Awali ya yote mpaka sasa hivi kama wafanyabiashara wa soko la Karume hatujui wala hatuelewi tunafanyaje, kwa sababu siku ya jana mkuu wa mkoa alikuja pamoja na waziri wa TAMISEMI pamoja na waziri wa biashara. Mkuu wa mkoa alitoa siku 14, waziri alitoa siku 7. Kwa mpaka sasa hivi hatujaelewa. Na mwisho wa yote mkuu wa mkoa alijitamba akasema mimi ndio mkuu wenu wa mkoa, lolote linaweza kulifanya. Akasema kwamba atakuja asubuhi. Mpaka sasa hivi asubuhi hatujamuona. Mpaka sasa hivi asubuhi hatujamuona na soko lishapigwa utepe. Hatuelewi inakuwaje. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba yani mpaka sasa hivi hatujapata tamko lolote lile la msingi kutoka kwa serikali. Zaidi ya yote tu wanatupitisha pitisha makona, tuelewi. Kwa hiyo tunahitaji tamko la msingi, hatujalipata bado kutoka kwa serikali. Wala mkuu wa mkoa hajaongea wala kiongozi yoyote. Hatima ya wamachinga inakuwaje na kwa nini inakuwa hivi? Kama hatutaki wamachinga tukae katika nchi hiyo watuambie. Kama nchi ya matajiri watuambie, maana kila mwaka wamachinga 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 wamachinga. Wamachinga na kina nani ambazo kero zao ambazo bado hazijatatulika.
Naitwa Edo, nafanya kazi katika soko la Karume hapa. Nauza nguo za watoto. Juzi baada ya soko kuungua kuamkia jana, tulikuja katika soko tukakuta kweli hali imekuwa ni mbaya. Lakini viongozi wetu walikuja, akiwepo mkuu wa mkoa pamoja na mawaziri watatu. Baadaye wakasema kwamba tutapewa muda wa siku 7. Hiyo tamko la waziri kwamba tutapewa siku 7 wafanye uchunguzi, alafu baada ya hapo tutapewa majibu kwamba je, tunarudi au namna gani. Lakini cha kushangaza sisi tukasema kwamba hii jamani, siku hizi ni nyingi sana, hatuwezi kuishi. Maana sisi tunategemea kwamba tutoke ndo tule, tufanye kazi kwa siku moja ndio tupate chakula. Kwa hiyo hatuwezi kuvumilia siku zote 7. Tulichokifanya tukawa tunaendelea na ujenzi, tumejenga jenga jioni hiyo hadi usiku saa 4 saa 5 watu bado tupo sokoni. Tumetoka tukaenda kubadilisha angalau mavazi nyumbani, kurudi asubuhi ya leo tunakuta askari wamezuia soko zima kwamba hakuna mtu kuingia ndani na wameweka utepe kwenye soko zima. Kwa hiyo sasa sisi tulichokifanya na mkuu wa mkoa jana alisema kwamba kesho nitakuja asubuhi ili tuweze kuyazungumza, maana tuliomba mpunguzieni basi kidogo siku ili kusudi tuweze kujua tunajipatia riziki kila siku. Akasema nakuja kesho asubuhi. Asubuhi tunasubiria mtu aje. Sasa tumekuja hapa ili tuweze kupata angalau awatupe mrejesho kwamba je, inakuwaje, tunarudi sokoni au haturudi.
Tutoke ndo familia zetu zile. Kwa hiyo hatuwezi kukaa ndani ya hizo siku 7 tukiwa tunasubiri uchunguzi. Sisi tulichoamua jana ni kufanya usafi wa soko na kujenga meza zingine ili kuendelea kufanya biashara. Lakini cha ajabu asubuhi tunakuta wamebomoa tena. Sasa hii inamaanisha ya kwamba hatutakiwi sokoni ama vipi? Kwa hiyo tulikuwa tunataka maelekezo kutoka kwa viongozi. Lakini mpaka sasa hivi toka asubuhi mpaka muda huu tumeganda na hatuna maelekezo yoyote ambayo ya kutufanya Tujue nini kinaendelea katika soko letu. Kwa hiyo zaidi ni kwamba sisi tunahitaji watu wache tuendelee na biashara. Wakati wao wanaendelea kuchunguza, kufanya uchunguzi huo wa siku ngapi, sisi tuendelee kufanya kazi zetu.
Taratibu uliopo hapa, cha kwanza tulichoenda kukiomba sisi, cha kwanza ambacho najua wengi ndio kilio chetu, kwanza kulipata lile eneo. Hiko ndo cha kwanza, kupata eneo. Ukiacha biashara, kama hujapata eneo huwezi kufanya biashara, utafanya wapi? Kwa hiyo na wao wametupa mrejesho wao kulingana na tume wanavyohitaji kufanya kazi. Hii ni serikali. Serikali hatuwezi kushindana nayo kwa namna yoyote ile. Hata wangesema tusirudi, walikuwa wana hiyo nafasi na wana huo uwezo. Tungeandamana leo na kesho, tungechoka tukapumzika, kama maeneo mengine ambavyo yalishawahi kutokea awali. Lakini wao wameonyesha kutujali, wametusikiliza. Kwa hiyo hiki ninachoenda kuelewesha, tukawe mabalozi wazuri kwa wenzetu sasa hivi, kwa sababu zoezi la utekelezaji unafanyika muda huu, sio kesho, muda huu. Lile eneo serikali wanasema hawana haja nalo, hawalihitaji, hawaweki mwekezaji wa aina yoyote. Lile eneo linarudi katika mikono yetu kwa utaratibu ule ule. Kama unamiliki eneo, unamiliki nafasi, utarudishiwa vile vile. Ombi lao ni moja tu. Leo sasa hivi tutakwenda pale, sawa? Uzuri kila mtu anatambua eneo lake, si ndio? Tutakwenda pale, tuna mirunda yetu tumeiweka tangu jana, tuna vitu vingi ambavyo viko pale ndani. Kila mtu tutafuata utaratibu, tutakaa kwenye maeneo yetu. Mfano, wewe Juma, mimi Asumani, eneo letu ni hili, wewe hapa, mimi hapa, jirani yangu ni hapa. Na vizuri uongozi wana taarifa zote za watu wanaomiliki yale maeneo, si ndio? Tutaangalia eneo lako ni hili, utaweka alama yako kwa kuchomeka ile mirunda mifupi, si ndio? Kwamba mimi alama yangu eneo langu ni hapa mpaka hapa, wote tunafahamiana, tutaweka zile alama zetu pale. Baada ya hapo sisi, unajua unapoomba sio kila unachokitaka lazima utimiziwe wakati huo. Sasa wewe utakuwa una force uombe. Watu wanakaa chini na kuzungumza, wanakubaliana. Na wao walichotuomba kwa kuonyesha kwamba eneo hili sisi hatulichukui, tutaruhusu kila mtu akaweke eneo lake alama, tutachukua majina na namba za simu, na kwa utaratibu maalum tutaenda kuingia pale kwa block, tutaingia watu kama ni 30 30, wataonyesha maeneo yao, watakaguliwa, watu watajiridhisha ni sahihi, wataweka alama, watatoka, watakuja, itaingia wengine, hivyo hivyo mpaka leo tunaondoka hapa, kila mtu akakae kwenye nafasi yake yao ameipata. Sasa basi, ombi lao na inabidi tulifuate ili tupate suluhu. Wao msimamo wao ni kufanya uchunguzi ndani ya siku 7 ili kutokomeza kabisa hii dhima ya soko ama masoko mengine kuendelea kuungua moto, kwa sababu hata kama leo ataturuhusu tukajenge na tukafanya biashara leo leo, kesho na kesho kutwa soko tena litaungua tena, tutapoteza mali, tutapoteza na kila kitu, si ndio? Sasa ombi lao sisi tuweke alama ili kujiridhisha kama ile sehemu tunaendelea kuwepo kama wao walivyoomba. Kisha ndani ya siku 7 tuache wao wafanye uchunguzi. Ile siku ya 7 kila mtu atarudi pale na tutayajenga maeneo yetu upya na tutafanya biashara kama ilivyopaswa kuwa. Ombi langu kwenu, tu wavumilivu. Siku 7 hata ukikaa njaa bila kufanya biashara au kula chochote, hufi. Tuombe ombi letu jamani, sisi tunatafuta suluhu. Ombi letu ndani ya siku 7 hizi, kama tutajishikiza, kwa sababu kuna mitaa walitaka watupe, lakini tumeona kwamba tuko wengi, hatuwezi kujitosheleza, na tunataka tuondoe ile dhima ya kwamba eneo letu linaondoka. Sisi lengo ni eneo kulipata. Kwa hiyo ndani ya hizi siku 7 tujishikize, kama ni eneo hili, kama ni wapi, kama ni wapi, tukope, tuibe, tunyang'anye, tule tuvumilie siku 7 tu, kisha turudishiwe maeneo yetu, tufanye biashara kama ilivyokuwa awali. Kama tutaenda kinyume na wao walivyoomba ama kuhitaji, sasa hapo tutakuwa tunatengeneza dhahama ambayo inaweza kupelekea tukakosa hata eneo lenyewe kabisa. Hilo ndio ombi letu sisi ambao tulitoka ndani kwenye kikao, tumeeleweshwa, tumejiridhisha na tumekubaliana. Kwa hiyo wafanyabiashara wote kwa sasa hivi tunachokiomba, tusogee lile eneo pale ambalo ndo sehemu yetu, kisha tukae ule upande wa pili kule, kwa sababu hapa kuna njia zimeshazuiwa. Tukae ule upande wa pili, viongozi watakuja, mkuu wa wilaya, viongozi wa soko na viongozi wa manispaa na watu wengine wote watakaa huu upande wa huku ili kuondoa sintofahamu. Watakaa upande wa huku, viongozi wa soko hapo, ina maana watu wataitwa kulingana na majina na block.
Bahati nzuri tulikutana na wafanyabiashara tukiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waziri wa TAMISEMI Na waziri wa biashara, viwanda na uwekezaji pamoja na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo yalitolewa na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo baadaye leo mpango wetu ilikuwa tukutane pale na wafanyabiashara tukiwa na mkuu wa mkoa. Lakini mkuu wa mkoa leo alianzia kwenye mkutano na waziri wa habari na teknolojia. Sasa bahati mbaya sana, kabla hajamaliza mkutano wake kuja kukutana na wafanyabiashara hawa, waliweza kuandamana mpaka hapa. Kwa hiyo tulichokifanya, nilikutana nao hapa kwa sababu mimi nilikuwa bado sijatoka kwenda kwenye mkutano ule. Tulikubaliana, kwa kweli ilikuwa sio rahisi kusikilizana wakati niko hapa, lakini kubwa niliwaomba kwamba ni lazima niwe na timu ya watu ambao wanawaamini ya kwamba eneo lile ambalo limeungua moto watarejea pale. Taarifa ambazo hata mimi nimekuwa nikizisikia huko pembeni pembeni, wanasema eneo lile anataka kupewa mwekezaji. Taarifa hizo sio za kweli. Ni kwamba mpango wa serikali ni wafanyabiashara hawa kurudi kwenye maeneo yao, lakini kwanza tutoe muda ambao umetolewa na waziri wa siku 7 kufanya uchunguzi ili kujua chanzo cha moto huu, kwa sababu soko hili imekuwa sasa, hii ni mara ya tatu soko linaungua, lakini kwa kuungua kuteketea kabisa, hii ni mara ya pili. Sasa kama serikali lazima tujiridhishe na kuona kama kuna watu ambao wamekuwa wakihujumu. Waliniambia kwamba sisi tunataka tuhakikishiwe maeneo yetu ya kufanya biashara. Swala la siku 7 sijui tutaishije, hiyo sio shida. Changamoto kubwa ni kwamba katika eneo la Karume au la Mchikichini, baada ya uchunguzi, je, tutarudi au ni serikali inampa mwekezaji? Jibu langu muda wote ni kwamba eneo hilo watarudi. Kwa hiyo makubaliano ambayo tumekubaliana ni kwamba badala ya kuendelea kujenga kama ambavyo walikuwa wanajenga, ni kwamba tutaweka utaratibu, na kuna timu ya watu ambayo nimeshaiteua ambayo itaongozwa na afisa tarafa wa Ilala na afisa masoko wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini tutakuwa na mtendaji wa kata ya Mchikichini, lakini mtendaji wa mtaa ambaye pia ni manager wa soko lile, pamoja na timu ya kamati hii, wakasimamie wafanyabiashara hawa wataingia kwa utaratibu, kwa sababu soko lile lilikuwa na blocks, block A, block B, namna hiyo. Kwa hiyo wataingia kwa makundi. Makundi inaweza ikawa la watu 30 30, lakini lazima pia wanapoingia tuwaratibu, kwa sababu lengo la serikali kwanza wakaweke alama kwenye maeneo yao, kila mmoja awe na uhakika wa eneo lao. Kwa hiyo kwa makundi ya watu wachache wachache, unajua inapotokea majanga kama haya, kuna watu wengine wanajipenyeza katikati. Kama mnakumbuka waandishi wa habari jana, hata baada tu ya kuwa tumeongea na moto sasa umepungua, baadhi ya watu waliwahi kwenda kuchukua vitu labda vyuma chakavu na kadhalika na kadhalika. Sasa ili tutengeneze utaratibu, kwa sababu tayari hawa wafanyabiashara wana mirunda kule, wana mbao. Ukiruhusu watu kuingia ovyo ovyo, maana yake kwanza unaweza ukasababisha upotevu wa vile vitu ambavyo wameviweka pale. Kwa hiyo makubaliano yangu na wao na timu ambao walikuwa wameiteua, wataingia mle kwa makundi, wataenda wataweka vigingi. Vigingi vinaweza vikawa vinne, kila mmoja kwenye eneo lake, ili kuhakikisha kwanza wanalinda maeneo yao na kila mmoja ajue kwamba eneo lake liko salama. Baada ya siku 7 watarudi kuweka mabanda yao. Lakini pia nimeelekeza, na hata jana nimeelekeza mkurugenzi, lakini na maafisa masoko, pamoja na kuweka vigingi hivi, tumekutana na changamoto wakati wa uzimaji wa moto, kwa sababu njia zilizokuwepo vilikuwa ni vichochoro vya kupita kwa miguu. Ni lazima tunapoenda sasa kuwapanga kwa utaratibu kwa maeneo yao kama walivyokuwa, angalau tuzipanue kidogo zile njia. Maeneo yale tutapunguza kidogo, kwa sababu walikuwa na futi 6 kwa 6, angalau tu hata na futi 5 kwa 5, tupate njia angalau hata mbili ngapi ambazo zinaweza zikawezesha hata magari kupita. Inapotokea changamoto ya moto tuweze kudhibiti.
Jana ilikuwa haiwezekani, pamoja na kwamba watu wanaweza akasema oh, fire sio ilikuwa, lakini magari yalikuwa hayawezi kufika katikati kule moto ulikoanzia. Kwa hiyo ili tuweze kujilinda na baadaye ikitokea matatizo kama haya tuweze kuyadhibiti kwa urahisi. Kwa hiyo wataingia kwa utaratibu huo, wataweka vigingi na wale ambao wana matirio yao wameweka pale. Sasa anavyoingia, anavyoweka kigingi, wale ambao wana matirio yao wanaweza wakayatoa wakisubiria zile siku 7. Baada ya siku 7 tutawaruhusu watajenga bila wasiwasi wowote, kwa sababu wasiwasi wetu ni kwamba hata tukiviacha vile vifaa vikaendelea, sijui jeshi letu la polisi kulinda pale, mamluki wanaweza wakaingia wakati wowote usiku, vingine vikawa vinapotea, na sisi tusingependa wamepoteza mali wakaendelea tena kupoteza vifaa vingine. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo na hayo ndio tumekubaliana na wafanyabiashara. Kwa hiyo hili litafanyika kuanzia sasa. Baada ya hapa, maafisa wale wapo na ile kamati wataenda watajiratibu kwa utaratibu huo, waingia kwa makundi. Tutaita kama ni bloko hiyo wanakuja labda watu 30, tutawaambia kwanza mtambuane kwamba katika kundi hilo mlivyo kuna mtu ambaye hakuwa sehemu ya nyinyi. Manake kila mmoja atamwangalia aliyekuwa jirani yake, si ndio? Then kama kuna mamluki tutawatoa pale pale ili tuondokane na wizi ambao unaweza ukatokea au vurugu za aina yoyote ile. Nia yetu sisi ni kuhakikisha kwamba kuna usalama wakati wote. Hayo ndio naweza nikayasema kwa sasa. Asanteni sana.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.